Afu mjomba unanitafuta.
Dada, unasikia mtoto wako jinsi anapokuwa.
Mjomba unanitafuta. Kwani mbishi? Kwani mbishi? Kwa unakuwa shida kunielewa Maria? Toka nje. Ashika. Shika begi yako. Toka. Toka, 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 toka. Toka nenda nje.
Lakini kabla ya kuanza kila kitu, tunahitaji kwanza kumshukuru Mungu, okay? Basi tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mweza wa yote, Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati kama huu. Ninasema tena asante kwa ajili ya vijana hawa wanaelekea kwenye jambo njema ambalo Baba ulilolisema kwamba mwanaume atatoka kwenye familia yake ataambatana na mkewe. Tazama, Roho Mtakatifu wamekuja ili wapate mafundisho. Nahitaji Bwana, tunapoanza mafundisho haya tuanze na wewe kama Alfa na tukimaliza tumalize na wewe kama Omega. Ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona tena wanangu. Sasa tunahitaji kujifunza, sababu jambo ambalo mnaenda kulifanya sio jambo ndogo, ni jambo kubwa, alafu ni jambo la baraka sana. Tunapoanza, Biblia inasema kwenye kitabu, tutafungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 24. Ule mstari wa 24 anasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unajua maana ya mwili mmoja? Maana ya mwili mmoja maana yake kwamba mwili wa huyu umekuwa wa kwako, wa kwako umekuwa wa huyu. Sasa kama mwili wako huwezi kuutesa, maana yake mke wako usimtese. Mwanamke naye kama mwili wako huwezi kuutesa, maana yake mume wako usimtese, kwa sababu mmekuwa mwili mmoja. Alafu Biblia inasema hivi, mwanaume, Biblia inasema hivi, mwanaume umpende sana mkeo, lakini uishi naye kwa akili. Mwanamke, Biblia inasema hivi, umheshimu sana mumeo na kumtii ili mupate kwenda sawa. Sasa kama hakuna heshima, hakuna utiifu na upendo utakuwa hamna. Hebu angalia tunavyoishi mimi na mama yenu hapa.
Sasa.
Kwani mmeshawahi sikia popote pale tunalumbana?
Hapana.
Usifikiri kwamba mama yenu hana makosa. Anaweza kawa na makosa, hata mimi naweza kawa na makosa, lakini tunajua jinsi gani ya kushauriana kwa utulivu na upole na upendo.
Samahani mtumishi, mimi naomba niulize swali. Kwa nini Biblia imesema kwamba nimpende sana mke wangu?
Imesema hivyo kwa sababu afu akasema hajaishia kwa kusema umpende sana mkeo, lakini uishi naye kwa akili. Sasa angalia tabia ya sasa hivi. Mungu amesema mwanaume ndo apende, lakini sasa hivi unakuta wanawake ndo wanapenda sana, ndio maana wanaumia sana. Sasa Mungu anahitaji mwanaume ndo apende.
Nashukuru sana.
Sasa kikubwa zaidi, Biblia inasema hivi, Hawa wakina mama tuishi nao kwa akili. Mungu ana kila sababu ya kusema tuishi nao kwa nini? Kwa akili. Na kina mama Mungu anasemaje? Mheshimu mumeo na kumtii. Lakini kwa mwanaume akasema mpende sana mkeo. Kwa hiyo unapompenda na yeye atakutii na kukuheshimu. Sijui umeelewa?
Sasa
Vitu hivi mkivizingatia vizuri nafikiri vitawasaidia. Okay. Mimi nimefurahi kuwaona, tutaendelea tena siku nyingine. Tumeona nimepata ugeni hapa.
Nimeona baba.
Tutaendelea vizuri siku nyingine. Jumapili kanisani nataka nikuwaona mama. Umeingia.
Nashukuru sana baba, na mimi asante sana baba.
Mungu awabariki sana. Na nina imani kabisa kwamba mmenisikia.
Tumekuelewa vizuri sana.
Basi Mungu awabariki sana. Nawapenda. Wasalimie hapo nyumbani. Amen. Mwanangu vipi? Mbona umekuja peke yako na mabegi? Mbona sielewi? Tatizo ni nini?
Baba, Mataka kanifukuza.
What? Kakufukuza
Ndiyo baba.
kwa tatizo hilo hilo tu?
Ndiyo baba.
My God.
Na ameniambia hataki tena kuniona pale nyumbani kwake. Anavyodai yeye, kosa kubwa alilolifanya ni kwenda kumwambia mama yake.
Kwamba ulivyoenda kumwambia mama yake maana yake una makosa, si ndio hivyo? Kijana ise. Kijana huyu. Ise. Kwa hiyo akainuka asubuhi na kuanza kukufukuza. Okay, haina shida mwanangu. Hapa ni nyumbani kwako. Okay? Hapa ni nyumbani kwako na mimi ndo baba yako. Chukua begi zako weka ndani. Sijui umenielewa? Chukua begi zako weka ndani. Tutakaa wote hapa, tutaishi hapa hapa. Sijui kama umenielewa. Ya wala hata usiwe na huzuni, wala usiwe hata na wasiwasi. Sijui kama umenielewa. Chukua begi zako ingiza ndani. Mke wangu,
Ndio mume wangu.
jambo hili naliona tuliweke kwenye maombi,
Kabisa.
kwa sababu mtu anang'ang'ania dhambi. Hapana, tusikae kimya, tunahitaji kuomba. Subiri kwanza, sikiliza. Shetani kazi yake ni kuharibu ndoa. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Tunaposoma Biblia inasema hivi, Mungu alipokutana na yule mwanamke akamuuliza mwanamke, kwa nini umekula tunda? Mwanamke akasema kwamba nyoka amenidanganya. Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umetenda jambo hili, tazama, ninaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao wako utamponda kisigino. Maana yake ni kwamba shetani anachokiangalia pale, shetani anachokivizia hapo, anaangalia zaidi tumbo la mwanamke, kwa sababu lile tumbo linaleta uzao wa kumponda shetani kichwa. Lazima aanze kuleta mvurugu kwenye ndoa. Ndo maana anaanza kusumbua ndoa ya mwanangu. Sijui kama umenielewa mama mchungaji.
Nakuelewa vizuri mume wangu.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo shetani anaingia pale kwa ajili ya kwanza kuharibu ndoa. Maanake anaangalia lile tumbo linalotoa uzao wa kumponda kichwa. Sasa kwa hili mama, Mi naona kabisa hili jambo ni shetani. Tunahitaji kusimama na kuomba, lakini Biblia inasema tena kwenye kitabu cha Isaya 41 ule mstari wa 10 anasema kwamba usiogope, kwa maana mimi Mungu ni pamoja nawe. Anasema nitakushika kwa mkono wako wa kuume, sitokuacha, nitakupigania vita. Akasema hivi, nitapigana nao wanaopigana nawe, na utawatafuta hutawaona tena mwanangu. Kwa hiyo Mungu anaenda kukupigania mwanangu. Nitasimama, tutahakikisha ya kwamba Mungu anajibu maombi hayo. Kama mume wako ataendelea na hiyo tabia, basi kuna kitu kitamkuta. Sijui kama umenielewa mke wangu.
Nimekuelewa mume wangu.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi. Nina imani kabisa kwamba Mungu wetu atafanya jambo. Sijui kama umenielewa. Usilie wala usihangaike, na nina imani kabisa mume wake atarudi, ijapokuwa amepoteza, sijui amepoteza ufahamu, sijui akili imempotea, hata sielewi.